Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kidogo
Nyota wa zamani wa Gor Mahia anaenda kupiga mkwaju wa penalty dhidi ya kipa wa zamani wa Bandari FC ya Mombasa. Hapa nini kitaenda kutokea?
aweka wapi mpira? Anapiga hesabu zake Francis Kahata kambani. Watanga wanafahamu susu linakaa wapi.
Penalti ya kwanza kwa upande wa Simba.
Juu.
Alichokifanya ni hesabu nzuri, licha kwamba kipa alikuwa na machale ya mpira unaenda wapi, lakini akainyanyua kidogo. Simba moja
Tuisila Kisinda anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa upande.
Simba wamekwisha pata penalti ya kwanza. TK Master atakwenda kubeba nini kati ya viwili?
na aliweka kambani mbele ya Kaseja. Leo ni Beno,
TK Master Tuisila Kisinda amekwenda kuiweka pabaya.
Tuisila Kisinda anapata penalti ya kwanza kwa upande wa Yanga.
hajaenda mbali, Kadesh moja akaipiga juu. Watoto wa mtaani wanasema kwenye dali kule, ile nyavu imeitika chwa.
Penalti ya pili ya Simba,
Beno ameenda kulia.
MK14.
MK14 Meddie Kagere.
Mbili, golikipa ni Faruk Shikalo.
MK14 inakula chuma, imekwenda kula mlingoti, penalty ya MK14.
Simba wanakosa penalti.
Licha ya kumpeleka Malkiti na kumtupa Shikalo, mpira ulipenda sana mtambao wa panya na umekula nguzo, umerudi uwanjani. Nahodha captain, mchezo dhidi ya Stand United kwenye mikwaju wa penalty, ASFC ndio penalty yake ya mwisho alikosa akiwatumikia
Penalti ya pili ya Yanga.
Mwelekeo sahihi kwa Beno David Kakolanya na sijida ya shukurani akaenda kuitoa katika nyasi za uwanja wa Amani.
Yanga wanapata jadi Abdalla Shaibu Ninja, jezi namba 23.
Zanzibar ni nyumbani. Abdalla Shaib Ninja apigi panenka kama kaka yake, lakini ana uwezo wa kuwatipa magolikipa. Mchezo wa nusu fainali aliteseka Benedict Aule
Sasa ni zamu ya mnyama Chris Mutshimba Mugalu.
Simba wanapiga penalti ya
akiitumikia Dynamos.
Mugalu amekwenda kwenye uelekeo sahihi, lakini hakuna alichoamua Faruk Shikalo.
Simba wanapata.
Umekwenda kujaa kambani mpira ule wa Chris Mutshimba Mugalu.
Umeenda mtambao wa panya, amejaribu kucheza lakini imeshindikana, umeenda katika kamba. Simba wanapata penalti ya pili, penalti moja wakikosa. Ni zamu ya Mukoko Tonombe,
Beno Kakolanya dhidi ya Mukoko Tonombe. Amecheza mlinda mlango Beno David Kakolanya.
Yanga imepigwa na Mukoko Tonombe.
Moja. Msimbazi wanachozi tone moja na Jangwani wanachozi tone moja.
licha ya kutisha kwa kishindo, haikumtisha Beno Kakolanya. Leo anakosa penalti tatu, Yanga wakikosa moja, Simba wamekosa moja na mbili, zote wameweka katika kamba. Ni zamu ya Wakenya tena, Faruk Shikalo,
Mchezaji bora
Wewe ulikuwa unadaka, mimi nalinda. Onyango anacheza tena Faruk Shikalo.
Joash Onyango, Simba.
Basi Faruk Shikalo alimuelewa zaidi Joash Onyango kwenye kupiga penalty.
namna alivyoruka upande ule ule alioza kipita Mzumbe, ametokea Kagera Sugar kuja Yanga, yuko mbele ya Beno.
Zawadi Mauya kiulaini mno, hatumii nguvu, lakini si mkwaju wa penalty.
Yanga wanapata penalti, jezi namba 20.
Anakwenda kuiweka mahala ambapo hakuweza kwenda mlinda mlango Beno David Kakolanya.
Ni gift na ni gifted, anafanya kama alivyofanya kwa Joash Onyango.
Makamu wa shirikisho la mpira Zanzibar.
Gadiel Michael Kamagi! Oh, what a penalty! What a penalty this is!
Wow. Daniel Michael anapata penalti kwa upande wa Simba.
Gadiel Michael Kamagi Mbaga hakujali kwamba ni penalty ya pressure, kiulaini mno. Alimwangalia nani? Ulisikia wapi?
Akili yake na mawazo yake amemtamanisha Shikalo. Na hii ni penalti ya maamuzi ya mwisho. Simba wamefunga penalti tatu wakikosa mbili,
Saido Ntibazonkiza.
na matumaini ya wanajangwani.
Haya,
Alifunga penalti kwenye mchezo dhidi ya Singida United ya kirafiki.
Ntibazonkiza!
Safari ya kurejea Dar es Salaam ni mbali sana, licha ya spidi ya boti za Azam Marine. Mashabiki wa Simba wanaweza kuona kama ni safari ya kwenda hija hivi.
Michuano ya Mapinduzi
Hakuna ambaye ana sura yenye bashasha.
wa michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka 2021.
Said Ntibazonkiza uelekeo sahihi, lakini ilipowekwa imefichwa na password yenye pattern zilizovurugwa vurugwa.
Yanga
Unaotea vipi?